Na kutoka huko Kakola Kahama tuelekee sasa bungeni Dodoma, nako ambako baadhi ya wabunge wametoa maoni yao kuunga mkono mapendekezo ya kamati na uamuzi wa rais kuyataka makampuni ya madini kulipa hasara yote iliyotokana na wizi wa madini katika kipindi chote cha shughuli za uchimbaji madini nchini.
Wakizungumza na mwandishi wetu katika viwanja vya bunge Dodoma, wabunge hao wameshauri serikali kuwachukulia hatua Watanzania wote waliohusika na wizi pamoja na uandaaji wa sheria na mikataba tata. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Mjini Dodoma, wakati bunge likiendelea na kikao chake, baadhi ya wabunge wamepiga kambi katika mgahawa wa bunge wakifuatilia ripoti ya pili ya kamati ya jopo la wachumi na wanasheria kuhusu sakata zima la mchakato wa usafirishaji nje ya nchi mchanga wa madini maarufu kama makinikia. Baada ya kufuatilia kwa makini, maoni yakafuata kuhusu ripoti hiyo.
Ripoti ile jinsi ambavyo wamesoma kwanza inatia uchungu sana, jinsi ambavyo wananchi tumeibiwa. Sisi wengine kwenye majimbo yetu kuna mashida nyingi, zile fedha zingekuwa ziliokolewa tungekuwa tumefika mbali sana.
Tunamuunga mkono kwa 100% na tunaomba abanwe mwekezaji, malipo hayo, malimbikizo hayo, utoroshaji huo uliofanyika waweze kudani.
Inauma kila mmoja, yani hapa tulipo wabunge na watu wengine tumechanganyikiwa. Mali zetu zimeibiwa siku nyingi sana, na hapa tulipo hata kusema hata sababu tunapanga budget, kuna fedha imetamkwa hapo ambayo sawa sana kuilisha Tanzania zaidi ya miaka 5.
Suala la sekta ya madini kuandamana na jinamizi la sheria na mikataba mibovu, Rais ameahidi kulishirikisha bunge ili kupata sheria na mikataba itakayoweza kuinufaisha jamii ya Watanzania. Je, wabunge wenyewe wanasemaje?
Tunachoomba sasa sisi kama Watanzania pamoja na wabunge kwa ujumla wetu tuhakikishe tunafanya maboresho kwenye sheria ili kuondoa sasa haya mabilioni ambayo wanachukua hawa wawekezaji wa nje ili Watanzania nao wafaidike kupitia migodi ya Watanzania.
Tunatakiwa tupate elimu ya kutosha ya kujitambua. Sisi wabunge tujiulize, je, tunajitambua?
Mimi ni Shabani kwa TBC bungeni Dodoma.
Naam, hayo ni ya huko bungeni Dodoma, lakini pamoja na yote hayo bila sheria kufanyiwa.